Mungu. Tuftahu abwabuha likulli babin minhum juz'un maksum. Nashhadu annahu qad barragha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi wa tarakana ala al-bayda layluha kanahariha la yazigu anha illa halik. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya ahibana fillah, usikum bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala aidan: ya ayyuhalladhina amanu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ahibana fillah, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Na'udhu billahi min al-bid'ati wad-dalalat. Ahibana fillah, al-yawma yawm al-jum'ah, al-yawma yawm al-jum'ah, yawmun 'azim 'ala al-muslim, yawmun 'azim 'ala al-muslim. Yajibu lahu an yatamassaka bitaqwallahi wa yajibu lahu an yatamassaka bi umuri allati amara alayhi salatu wassalam. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wana ufaulu mkubwa kabisa mbele ya Allah subhanahu wa taala kwa wale ambao ni wenye kushikamana na jambo zima la kumwogopa Allah subhanahu wa taala. Wana daraja kubwa kabisa mbele ya Allah subhanahu wa taala kwa wale ambao ni wenye kushikamana na suala zima la kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Na vile vile Allah subhanahu wa taala amewaandalia watu hawa mambo yaliyokuwa makubwa kabisa mbele ya Allah subhanahu wa taala. Allah amewaandalia pepo, pepo ambayo ina vitu ambavyo ni vingi ndani yake, kuna kila kitu ndani ya pepo hiyo. Lakini kwa mtu gani? Kwa yule ambaye mwenye kuyafuata yale maelekezo ambayo kaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile akayacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza, akashikamana na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoamrisha. Ndugu Waislamu, hapa akasema ulama, at-taqwa an taj'ala bainaka wa baina adhabillahi alwiqaya. Na hapa ndipo akasema wanachuoni ya kwamba at-taqwa, ucha Mungu, an taj'ala bainaka wa baina adhabillahi alwiqaya, ni kujalia kati yako wewe na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala kizuizi. Na hapo ulama akasema kizuizi maana yake ni kuyafuata yale maelekezo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuamrisha. Maana yake kuyafuata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha, utapata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na utapata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile akasema kinyume chake, yule ambaye ataendea matamanio yake akaacha jambo zima la kumwogopa Allah tabaraka wa taala, mtu huyu ataionja adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu mtu huyu Ama yule ambaye mwenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala, mtu huyu anapata pepo ya Allah tabaraka wa taala, na vile vile Allah subhanahu wa taala anampa mambo yaliyokuwa mazuri kabisa. Ama yule ambaye ni mtu mwasi, mtu mwovu, ambaye anamwasi Allah tabaraka wa taala, mtu huyu atapata dhiki katika hii dunia na kesho mbele ya Allah subhanahu wa taala. Kwa nini? Ameshindwa kushikamana na yale yote ambayo kwamba Allah subhanahu wa taala amemwamrisha. Ahibana fillah, fataalau maiya lihadhihi alkhutbati sharifa wallati biunwan tarbiyatu lislamia. Ndugu Waislamu, na kuiteni mashariki mwa ardhi na magharibi mwake kwa unwani yenye kusema malezi ya Kiislamu, tarbiyatul islamia, malezi ya Kiislamu. Na mada hii ni mada muhimu sana leo katika jamii yetu. Wallahi, kathiru min ashabab wa kathiru min albanat, wengi katika watoto wa Kiislamu na vijana na hata ambao sio vijana, malezi ya Kiislamu yamepotea. Tarbiyatul islamia, malezi ya Kiislamu. Hii mada ni katika moja ya mada ambayo kwamba ni muhimu sana, kila mtu anapaswa aisikilize kwa makini. Mada hii inazungumzia tarbiyatul islamia, malezi ya Kiislamu. Leo katika mjama wa Kiislamu, mjama wa kisasa, unakuta malezi ya Kiislamu yamepotea. Vijana wanavaa hovyo, wanavuta bangi, wanafanya yale mambo ambayo kwamba ni machafu. Kwa nini? Kwa sababu amekosa tarbiyatul islamia, malezi ya kweli kweli, yale malezi ya Kiislamu, yale ambayo Allah tabaraka wa taala amemwamrisha mwanadamu, ikiwa ni kijana au ni mama au nani, ashikamane na malezi hayo, kwani akiyafuata malezi hayo atakuwa ni mtu bora mbele ya jamii na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu mtu huyo ameshikamana na yale maelekezo na yale malezi ya Kiislamu. Ahibana fillah, waja wa Allah tabaraka wa taala, malezi ya Kiislamu ni malezi muhimu sana. Katika mujtama wa sasa hakuna malezi ya Kiislamu isipokuwa wachache wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua, lakini kathiru min ashabab wa kathiru min albanat, wallahi arun arun, ni aibu kubwa sana katika vijana wengi wa vijana wa Kiislamu hawana malezi ya Kiislamu, wanavaa hovyo, wananyoa hovyo na wanatembea barabarani wakiwa wanatembea mtembeaji ambao kama hata kijana wa Kiislamu hapaswi kutembea utembeaji huo. Kwa nini? Kwa sababu hakuna tarbia islamia. Fataalau maiya, naomba uniazime sikio lako usikilize tarbia hizi za Kiislamu, haya malezi ya Kiislamu, uende ukajifunze. Je, mimi ni katika wale ambao waliokuwa na maadili ya Kiislamu au ni katika wale ambao wasiokuwa na maadili ya Kiislamu? Fataalau maiya lihadhihi alkhutbati alsharifa. Awalan, ayuha almustami'un alkiram, معكم اليوم في وجوب تربية الإسلامية. تربية الإسلامية من أهم المهمات. Enyi waja wa Allah tabaraka wa taala ambao mwanisikiliza hapa, fahamuni ya kwamba malezi ya Kiislamu ni jambo la umuhimu, na mujtamaa wa Kiislamu na dunia hii haiwezi kukaa sawa pale ambapo patakapokuwa hakuna malezi ya Kiislamu, yale malezi ambayo katuamrisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na malezi hayo katuamrisha Allah tabaraka wa taala. Fi wajib tarbiyat al-islamia,